Mambo vipi mdau na mfuatiliaji wetu wa damu, tunajua bado unayo kiu ya kutaka kujua mengi mapya yanayotokea kunako kila kona ya dunia, lakini ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kabisa kutoka hapa Mawengi TV pindi tu zinapotokea. Bwana, joto kubwa ulimwenguni kwa sasa ni vita vilivyozuka hivi karibuni baina ya Israeli na wapiganaji wa kundi la Hamas la Palestina, ambapo tumeshuhudia vifo vya watu wengi vikiripotiwa si kwa Israeli wala Palestina, ambapo majuzi kati pia tuliweza kuona Urusi na Ukraine wakitunishiana misuli, hali ambayo ilipelekea kuleta hasara kubwa katika sekta ya uchumi katika baadhi ya nchi, hasa nchi za Afrika zilikumbwa na uhaba mkubwa wa nishati ya petroli. Hii ni baada ya Urusi kuwekewa vikwazo na baadhi ya mataifa makubwa nchini. Sasa bwana, vita vya jeshi la Israeli na kikosi cha Hamas imeshika kasi, ambapo mpaka sasa vikosi hivyo viwili bado vinarushiana risasi, huku waziri mkuu wa Israel Benjamini Netanyahu ametahadharisha kwamba kampeni ya kijeshi ya Israel kufuatia mashambulio ya Jumamosi iliyopita ni mwanzo wa vita virefu vya kuiangamiza Hamas na kuibadili Mashariki ya Kati. Vikosi vya kiulinzi nchini Israel hapo awali vilionekana kuzidiwa kuwadhibiti wapiganaji wa kundi la Hamas, ambapo walionekana wakizulula karibu na vijiji mpakani na Gaza. Na katika shambulio la kushtukiza lililofanywa na Hamas liliweza kuuzidi nguvu ulinzi wa Israeli, ambapo raia mmoja wa Israel alisema kuwa jeshi lilishindwa kabisa kujibu mapigo kwa haraka, huku akionyesha jinsi baadhi ya jamii zilivyolazimika kutegemea vikosi vyao vya ulinzi wa kiraia wakati wakisubiri wanajeshi kufika. Kitendo cha jamii hiyo ya Israeli kuonyesha kujitetea wenyewe pasipo jeshi kutokeza kwa muda inatoa tafsiri kwamba shambulio la ghafla kubwa na la kasi liliuzidi nguvu ulinzi wa Israeli ambao ulikuwa dhaifu na haukuwa umejiandaa kwa kujibu shambulio hilo. Israel ilishindwa kabisa kutambua mipango ya ndani ya shambulio hilo, huku kundi hilo likionekana kuwa limefanya mpango wa muda mrefu wa udanganyifu ili kutoa hisia kuwa lilikuwa halina uwezo au halitaki kuanzisha shambulio. Pia maelfu ya roketi zilirushwa ili kuwalinda wavamizi, lakini pia ndege zisizo na rubani zilihusishwa kutumika katika kushambulia kwenye vituo vya ufuatiliaji ambavyo Israeli imekuwa ikivitumia kwenye uzio wa mpaka kuangalia kinachoendelea. Hivyo Hamas ikafanikiwa kuvunja uzio wa usalama wa Israeli katika maeneo 80 kwa kutumia vilipuzi vizito pamoja na magari. Ndege za kutengeneza na pikipiki pia vilihusika, huku watu 800 na 1000 wenye silaha walifurika kutoka Gaza kushambulia maeneo ya Israel. Baadhi ya wapiganaji wa Hamas waliwalenga raia wa kawaida, wengine wakilenga vituo vya kijeshi, ambapo pamekuwa na tetesi ya kwamba vituo hivyo vya kijeshi havikuwa na ulinzi mkali wa kutosha, ndio maana ikawa rahisi kuzidiwa na kundi la Hamas, ambapo vifaru vya Israeli vilionekana kuwa katika mikono ya Hamas, huku maeneo yaliyovunjwa yakigeuzwa kuwa mwanya na kundi la Hamas katika kupitisha mateka kuelekea Gaza kabla ya vifaru kutumika kuziba. Sambamba na yote hayo, bado uwezo wa kijeshi na kijasusi wa Israeli kwa muda mrefu unaelezwa kuwa bora zaidi Mashariki ya Kati na ulimwenguni, huku ikidaiwa kuwa huenda walizarau uwezo wa wapinzani wao. Mashambulizi hayo yameweza kulinganishwa na yale ya 9 na 11 nchini Marekani, wakati hakuna mtu aliyetabiri kwamba ndege zinaweza kutumika kama silaha. Kutozaniwa huko kutaweza kuwa ni miongoni mwa sehemu ya maswali ya muda mrefu kwa Israeli, huku lengo ikiwa ni kutafuta nini cha kufanya kuliko kuangalia nyuma. Mpaka sasa Israeli imefanikiwa kuwaua wanamgambo 1500 wa Hamas huko Gaza, katika miji ya kusini iliyokombolewa na jeshi katika mapigano makali karibu na eneo hilo la Palestina. Hii ni Mawengi TV, endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali, habari za kimichezo, burudani, lakini vile vile habari za kijamii. Mimi ni Goodluck Muhete, asante.